Kwa jina naitwa Issa Hassani au Issa Kiponda, aka watu wanapenda kuniita Issa Mamba, kwa jina lingine pia Issa Makalama. Hayo yote majina nimeyapata kwa ajili ya mchezo wetu wa draft. Wadau baada ya kufanya fanya matukio ya madraft kutembea tembea kete za njaa, kwa hiyo watu wakaamua kuniitaita majina. Kwa mimi mwenyewe nimebariki Issa Mamba, Issa Makalama, yote ni majina yangu. Nilikuwa napenda kwanza kutoa historia yangu kuhusu mchezo wetu wa draft. Mimi draft nimeanza kujifunza tokea niko shule. Niko nasoma mchezo wa draft nitokea kuupenda sana, nilikuwa nakwenda shule na draft la visoda. Kipindi kikifika kipindi kile cha mapumziko, nachukua draft langu la visoda, basi nakaa na wenzangu tunapasha pale, tunacheza. Na nikifungwa nilikuwa naumia kweli kweli, yani naumia, yani siku ya pili huyo mtu aliyenifunga basi nampigia namfuata, yani namwambia kabisa, bwana kesho naomba turudiane tena ile mechi. Unaona? Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwezi wangu wa draft. Nikawa nimependa sana, yani mchezo wa draft nikawa naupenda sana mpaka nikawa nimemaliza shule na bado nikawa naendelea tu kuupenda mchezo wa draft. Nikawa nafuatilia fuatilia vijiweni. Baadaye na mimi sasa nikaanza kujiingiza sasa kwenye kucheza na mafundi. Fundi wa kwanza ambaye nilianza kucheza naye ni marehemu Juma Mchafu. Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu, Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu, haki ametangulia mbele ya haki. Huyu jamaa huyu ni mtu ambaye alinipa changamoto sana, kwa sababu nilianza naye alinipa mkataba, alinipa kwanza mkataba sare moja. Sare moja nimecheza naye sana huyu jamaa, nimecheza naye sana. Umeona, kila nikicheza naye nilikuwa nafungwa. Umeona eh? Mimi nilikuwa siamini kama mchezo wa draft mtu unaelekezwa, yani unakaa na mtu labda hivi anakuelekeza, unapata majibu. Mimi nilikuwa najua mchezo wa draft unacheza. Lakini baada ya kunitesa sana marehemu Juma Mchafu, watu wakawa wamenifuata, baadhi ya wadau pale, ambao wewe huyu Juma Mchafu hapa kuna michezo ambayo anakupelekea anakupa shida, ndio upate mwalimu au anakuonyesha onyesha njia. Umeona? Baadaye nikasiamini amini, lakini kuna mtu naye tena naye akawa amenifuata. Akaniambia hivyo hivyo. Kwa nami sasa baada ya kuona kumbe ile swala ni kweli, kwa hiyo mwalimu wangu wa kwanza alikuwa ni Edi Maisabati. Jamaa mmoja amestaafu sasa hivi draft, yuko kwa Azizi Ali hapo. Huyu ndo mwalimu wangu wa kwanza kabisa kuanza kunionyesha michezo ya draft. Na michezo ya draft ya kwanza kabisa alianza kunionyesha michezo ya samba. Na ndio michezo nilikuwa nateseka nayo sana na kwa mwalimu Juma Mchafu. Umeona eh? Kaanza samba, kaanza kunifundisha samba zile. Umeona? Nacheza naye tena, namfuata tena, naenda ananipiga. Umeona eh? Namfuata Master Edi ananielekeza. Umeona? Sasa nikawa nachanganya sasa mafundi tofauti tofauti. Nikawa nacheza marehemu Juma Mchafu. Baadaye sasa nikawa nacheza na mtu mmoja anaitwa Nduli. Sababu kipindi hicho sasa nishaanza kuwa mgumu mgumu. Umeona eh? Nikaanza kukutana na kina Nduli hao akawa wananipa sare mbili. Sare mbili naye Nduli alinitesa sana, akanifunga sana Nduli sare mbili. Funga sana, umeona? Akanifunga sana sare mbili. Kwa hiyo nikawa kila akinifunga basi namfuata Edi. Umeona, na kwenda nanyosha onyesha michezo, namrudia tena, namrudia tena na nifunga. Umeona? Kwa hiyo nikaendaenda nikawa napewa sare mbili hizo. Nikaanza kuingia kwenye ugumu ugumu, nikahamia mpaka kwenye suru tatu. Umeona? Suru tatu nikawa nacheza nao wote, marehemu Juma Mchafu, nikawa nacheza naye Nduli suru tatu. Umeona? Matokeo yake wote sasa wakawa wamenibwaga. Umeona? Kwenye sare zote wakawa wamenisukuma. Umeona? Hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka 2000 kama sikosei, nafikiri ilikuwa kama 2000 kama na 10, umeona, au na 11 nafikiri. Umeona? Kama sikosei itakuwa ni hivyo. Umeona eh? Kwa baada ya hapo sasa kunisukuma na mimi sasa nikawa sasa na mimi draft sasa naanza kulifuatilia sasa. Kufuatilia kucheza na mafundi, umeona? Japo kwenye kufungana nilikuwa siwezi kufungana nao, lakini kwenye hii mikataba nikawa nacheza na wachezaji tofauti tofauti, nikawa nacheza na hawa kina Nduli, nikawa nacheza na kina Mpondanga, umeona eh? Mangwelele mwenyewe nishai kucheza naye. Umeona? Kumbuka Mangwelele nicheza naye mara moja tu. Umeona? Mara moja. So Mangwelele alikuwa na jina kubwa kipindi hiko. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye namuogopa sana. So kila nikitembea nasikia Mangwelele, Mangwelele, kipindi hiko nilikuwa simjui. Umeona eh? Kwa hiyo nikawa namuogopa. Kwa hiyo hata siku hiyo ambayo nilipata bahati ya kucheza naye, Nilicheza naye, nakumbuka nilicheza naye sare mbili pale kwa Zizi Ali. Sababu wale wote akina Ndule kwa nipa suru tatu. Mangolele siku ile amenipa sare mbili. Nilitoka salama lakini nilitoka kwa shida. Umeona? Nilitoka kwa shida na toka nilipotoka sare mbili kwa Mangolele siku hiyo nikasema huyu mtu yaani kwa mazingira tu yale ambayo nilitoka nilikuwa naye mtu hatari. Kwa hiyo toka siku hiyo sikuweza tena kucheza naye. Mpaka baadaye sasa ndio nikaanza kuwa mwalimu wangu sasa. Mangolele akaja sasa kunifundisha hii michezo ya matege kwa sababu kipindi hiko mimi nacheza vizuri. Mechi zilikuwa nachezwa lakini mimi kwa mechi sichezi. Nilikuwa naogopa sana hii michezo ambayo inachezwa sasa hivi matege matege haya. Mangolele akawa amenifuata akaniuliza, "Wewe mboni uchezi chezi mechi vipi?" Nikamwambia bana, hii michezo ya matege naona kama naiogopa sana mzee. Kwa hiyo sielewelewi. Kwa hiyo mzee Mangolele akanipa ujasiri pale. Umeona eh? Na akaanza kunionyesha onyesha baadhi ya step. Umeona mechi yangu ya kwanza kabisa nikaanza kucheza na Mwalimu Juma Mchafu. Umeona eh? Mechi yangu ya kwanza kabisa. Huyo mtu ambaye alitoka alianza kunipa suru moja, suru mbili mpaka suru tatu, lakini mpaka matokeo yake mtu mdhamini akajitokeza tukanafungana, kaniwekea kombe hapa hapa kukiziani hapa. Aliweka kombe. Kwa bahati nzuri ile mechi mimi nilishinda goli mbili, Mwalimu Juma Mchafu. Nilimfunga goli mbili. Umeona? Kwa hiyo toka nilipomfunga Mwalimu Juma Mchafu sasa na mimi sasa nikaanza kupata morali na kuanza kujiamini sasa kwa sasa nimesha komaa. Umeona? Kwa hiyo baadhi ya mafundi wengi nikawa nacheza nao, nikawa nawekewa mechi nyingi nyingi tu. Mechi ya pili nafikiri nilicheza na Dogo Janja, hiyo nafikiri alinifunga. Mechi ya tatu alinifunga, nakumbuka ilikuwa alinifunga Ronaldo, hiyo ilikuwa kwenye ligi. Lakini kipindi hiko bado sijaweza, yani kipindi hiko ndo naanza kujifunza funza matege matege yani manake. Kwa hiyo ikaenda enda mpaka nikawa sasa na mimi sasa nikaanza kuwa mbingwa manake. Yaani baada ya kuanza kukalili kalili michezo mingi, umeona eh? Nikaanza sasa na mimi kuanza kuwafunga mafundi wote. Umeona? Wote Nduli nikamfunga, nikaja na wafunga funga kina Noeli. Umeona? Noeli mechi yangu ya kwanza nicheza naye pale Manyanya. Umeona eh? Noeli alikuwa Njombe huko. Umeona eh? Akaja akaambiwa bwana kuna kijana mmoja Mangolele anaitwa Issa Mamba anacheza vizuri sana tege. Umeona? Sasa kipindi hiko Noeli alikuwa michezo ya Bongodraft kidogo alikuwa kama ameiacha. Umeona? Na yeye alikuwa mchezaji, alikuwa tayari alikuwa bingwa maana yake tokea muda mrefu. Umeona eh? Sasa alivyoambiwa vile akasema ah, anacheza vizuri huyo mimi simwamini. Umeona? Kama wewe mtoto hatari, kwa hiyo nenda naye kwa tahadhari. Umeona eh? Kwa bwana Noeli ikawekwa kombe pale Manyanya, tukaja pale tukacheza. Nakumbuka kipindi hiko tulianza kucheza tege 10, hata hii michezo 24 bado haijaanza. Nakumbuka nilimfunga goli tatu mzee Noeli, hata michezo ya kuisha. Umeona eh? Yaani katika zile tege 10, tege 5 tu. Nilikuwa tayari mzee tayari nishamfunga goli tatu. Nilimpiga mbavu, nilimpiga ngumi za uso kweli kweli. Watu sasa ndio wakaanza kuniona, ah, mtoto kumbe hatari, jamaa hatari kweli kweli ndio. Na mimi sasa pale jina nikaanza kulipata baada ya kumfunga mzee Noeli ile mechi. Kwa hiyo nikawa nawekewa mechi nyingi tu, mechi kubwa kubwa zile nyingi tu, umeona eh? Pia katika historia yangu nimefika fainali mechi kubwa, nimecheza fainali mechi ngapi? Mechi tatu, mechi nne. Mechi zile kubwa nazungumzia zile mechi kubwa. Mechi ya Java fainali nilicheza na Nduli ambapo fainali alinifunga. Umeona eh? Nikacheza mechi nyingine nafikiri ilikuwa Kinondoni pale, mechi ya ilijumuisha wachezaji wengi tu. Umeona? Hiyo mechi nakumbuka hatua nusu nilikutana na kama Noeli au kama sikosei Noeli na hatua 16 nilikutana na Noeli, nusu nikakutana na Cisco nikamfunga, fainali nikacheza na Amani Seli. Umeona eh? Mechi nyingine ambayo mechi kubwa nilicheza pale Magomeni. Hiyo mechi ilijumuisha wachezaji wengi kutoka mikoa tofauti tofauti mpaka Zanzibar. Umeona walikuja kwenye mashindano, yalikuwa mashindano makubwa tu. Yalikuwa mashindano yaliandaa Blaza Mustafa pale. Umeona eh? Pia kwenye mashindano hayo pia nakumbuka pia hatua 16 bora nilikutana na Cisco. 16 robo nilikutana na Cisco. Unaona eh? Robo nilikutana na Cisco. Nusu nilikutana na Cisco. Finali ndo nikakutana na Mzee Noeli. Nusu nilikutana na Cisco, finali nikakutana na Noeli. Pia kombe nilichukua pale ilikuwa zawadi 500,000. Umeona eh? Kwa hiyo ikawa nacheza cheza mechi nyingi tu, mechi nyingi tu kubwa kubwa nimecheza nyingi tu na nimewafunga wachezaji wengi tu. Pia na katika mechi ambazo huwaga nikizicheza katika hizi big match nikizicheza na mimi mwenyewe nikishinda na huwa najisikia na raha yani nahisi kama niko peponi. Ni mechi mbili.
Mechi ya Mzee Noeli na mechi ya Nduli. Hawa jamaa hawa, kwa nini nimewaweka hawa? Hawa jamaa kwanza kwenye draft nimewakuta. Umeona eh? Nimewakuta. Nimewakuta na baada ya kuwakuta mimi nikawa sasa nataka nishindane nao, niwapiku. Umeona eh? Niwapiku vile vyeo vyao nivichukue mie. Na kweli Mwenyezi Mungu amenijalia, nimepambana na nimefanikiwa hilo. Na mechi ya mwisho nafikiri Mzee Noeli ilikuwa dau kubwa kabisa hapa, dau ilifika milioni 1,500,000 ambayo nilimfunga Mzee Noeli goli 4 hapa juzi tu, hii mechi ikichezwa juzi tu. Kwa hiyo hichi kitu najivunia sana kwa sasa, ni mchezaji mkubwa na hakuna mchezaji ambaye anayeweza kunibeza mimi, ni mchezaji ambaye mkubwa. Na katika zile top 10 nafikiri mimi katika namba 1, namba 2, namba 3 lazima niwepo katika nafasi hizo. Kwa hiyo ni hayo tu. Issa Mamba au kipenda Issa Kiponda au Issa Hassani au Issa Makalama au daktari ya mabao hapa.